Kawa tunabonyeza kwenye linki ya shosti wetu Linda Ike Blog Official.
Ikeji, ehe.
Kuna story ya kusikitisha kwa kweli na tuna mengi ya kujifunza hapa. Umeona eh? Kuna binti anaitwa Anita Ofili. Alikuwa ana rafiki yake ambao wana urafiki muda mrefu sana, miaka mingi mno, miaka mingi sana. Umeona eh? Ehe. Sasa huyu rafiki anaye anaitwa Glory.
Good.
Ehe, katika huu urafiki wao kuna kipindi sasa Anita alichukuliwa boyfriend na Glory. Alimnyang'anya mwenzake.
Yani Glory alimsaliti shogae.
Boyfriend snatcher.
Eh.
Ehe.
Umesema ki Nigeria kabisa.
Kinigeria nakwambia. Umeona? Wakawa lakini bado wakawa waligombana. Wakawa wanaishi, kila mtu anaishi kivyake. Umeona eh? Recently walikuwa na ugomvi karibia miaka 10 hawaongeleshani kwa sababu ya hii incident ya mtu ya Rita kuibiwa Anita boyfriend wake.
Glory kumwibia Anita boyfriend wake.
Lakini hivi karibuni kama wiki 2 zilizopita walipatanishwa, wakawa tena wakarudia urafiki wao.
Muda gani
Makubwa jongo.
Kama miaka 10 walikuwa wamegombana,
Miaka 10 walikuwa hawaelewani.
wamepata, yani tangu wamepatanishwa zilizopita.
wana wiki 2 zilizopita ndo wamepatanishwa.
Okay.
Sasa baada ya kupatanishwa, maskini ndo ikawa yule upatanisho ndo ulivyoweka karibu, nafikiri ndo ikawa iliandikwa na Mungu, na hisi Glory ndo maisha yake alikuwa anaishia hapa.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu kumbe bibi Anita hakusamehe, alikuwa na plani yake yani hiyo miaka 10 iliyopita ile balaa lilivyotokea, yeye alikuwa na plani yake na ramani yake ya kulipiza kisasi kwa bibie nani, Glory.
Makubwa.
Umeona? Ehe, na tukio lenyewe lilifanyika kwenye apartment alikopanga huyu bibi Glory alipokuwa anaishi. Kwa hiyo Anita alienda, na alivyoenda hakwenda hivi kawaida, alikuwa amevaa mask, amejificha uso.
Ehe.
Ehe, akaenda kwenye chumba chake
Chumba cha Anita sasa.
akaenda kumtembelea, yani let's say labda kama
Chumba cha Glory.
Cha Glory
cha Glory. Alipofika kule, baadaye watu wakawa wanasikia kelele. Kuna mtu kwa sababu nafikiri ni gorofa, kwa sababu anasema watu wa chini waliposikia kelele, wengine wakawa wanachungulia, wanaona kuna mtu anataka kufungua dirisha apige kelele, anahitaji msaada. Kwa nyuma kuna mtu mwingine tena amevaa mask, amejificha uso. Umeona eh? Sasa baada ya watu kuona, ikabidi kuita mwenye nyumba na nani, mashahidi wakaenda kule juu wakavunja. Walivyovunja wakakuta bibia yuko chini, amemchinja na kisu, kuna damu nyumba nzima.
Oh my goodness.
It's like a movie nakwambia.
Jesus Christ.
Yani wewe acha. Kwa hiyo akawa ndo bado hajafa, alikuwa bado hajafa.
Yule Glory.
Kwa wakamkamata yule bibia mwingine ambaye ndo
Oh.
Anita.
Anita alikuwa anafanya tukio, huyu mwingine wakamwaisha hospitali. Alipofika hospitali kwa sababu alipoteza damu nyingi akafariki.
Oh my goodness.
Na Anita hakuwa anajuta. Anita
Kwa kile
Don't
hakuwa anajuta
alichokifanya.
tell me.
alichokifanya.
Don't tell me.
Aka sasa ndo anasimulia. Huyu alinichukulia boyfriend wangu miaka 10 iliyopita.
Makubwa jongo.
Unajua utajua si tuna shida kwenye vichwa vyetu ama sijui ni sijui. Sielewi. Unajua mtu anafanya tukio la kama hili la kikatili na bado ana it's okay, nimelipiza kisasi.
Alafu huyu naona it is okay.
Umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo akaja akachukuliwa na mapolisi wakathibitisha ya kwamba alicho yeye mwenyewe anasema, anakiri, hafichi.
Makubwa jongo.
Hafichi, anakiri.
Kwamba ni mimi nimetekeleza hiyo
Exactly. Ndio.
Kwa hiyo ina maana katika, yani kwa hiyo ina maana kipindi chote hicho, yani tangu ile tukio limetokea, mimi sitaki kusema hiyo kuibiwa kwa sababu we mtu mzima hivi, how come mtu mzima unaibiwa?
la kuibiwa boyfriend wake.
Yani wewe Rita, wewe uko na mahusiano na Mudi, si unanielewa vizuri?
Jamani. Jamani.
Mudi rafiki yake ni Frank. Leo wewe yani unasitisha ghafla mahusiano na Mudi, unaenda na Frank.
Unaanza na Frank.
Alafu eti leo Mudi aje amtuhumu Frank kakuiba. Yani kakuibaje kama sio na wewe kwamba ulikuwa unamtaka Frank?
Unaona? It's a two way.
Yani kwamba kwa nini pia kama kushughulikia pia, kwa nini asingemshughulikia huyu
Boyfriend wako.
Boyfriend wake.
mwanaume pia? Na Glory ana makosa kwa sababu yeye alijua dhahiri kwamba huyu ni boyfriend wa rafiki yangu na si kwamba ni kitu ambacho alikuwa amekificha.
Ni boyfriend wa rafiki yangu.
Glory ana makosa, lakini pia huyo mwanaume na yeye si alikuwa anajua yuko na mahusiano na wewe.
Ndio.
Ndio.
Kwa nini na yeye ajiibishe? Maana kajipeleka kajiibisha. Sasa unajua na hii
We don't know you. Labda mwanaume alijipeleka na Glory naye akauelewa mziki. You
yani ndio wote wana, yani wote wana makosa.
Ndio.
Glory uendekana alikuwa anamtamani shemeji yake kitambo.
Ndio, ndio.
Ndio.
Si unanielewa vizuri? Na pengine alikuwa na choyo.
Ndio.
Pengine yule bwana alikuwa anamfanyia Anita mambo mazuri. Unanielewa? Kwa hiyo akaona kwamba pengine hatujui alitumia njia gani, pengine kwenye kumlaghai, pengine kuziteka hisia za yule bwana, na yule bwana naye akalaghaika,
Kumdaka huyo bwana.
Ndio.
akahamishia mahusiano yake kwa bibie.
Kwa Big Glory.
Lakini sasa mimi nasema kwenye kutoa hukumu huku, na mara nyingi naona, yani mara nyingi naona kwamba unakuta hata mtu akisikia mumewe ana mwanamke wa nje, Agombani na mume wake,
Aka anamfuata yule
Na yule
anakwenda kugombana na yule mchepuko.
mwanamke.
Si unanielewa vizuri?
mchepuko.
Sasa wewe mumeo pia si anajua kwamba yeye ni kaoa.
Ni mume wa mtu, kwa nini asitulie?
Sasa kwa nini pia asingeanza kumuua huyu mshikaji alafu baada ya hapo akamuua?
Akamalizia na huyo mke mwenzie.
Lakini hiyo ni moja. Ila pili, I say hizi roho
Mbili.
Yaani na sielewi.
za kisasi ni jana tulizungumza kwenye red flag.
Ya Chris Mauki alizungumza kwenye red flag.
Yes.
Yani ukishaona mwanaume au mwanamke ana ile misimamo ambayo haibadiliki.
Sasa tena misimamo yenyewe hatari.
Akazungumza pia kuhusiana na swala la kisasi. Yaani wewe unaamini kwenye kisasi, yeye haamini.
Yes.
Akasema huyo mtu ni wa kuachana naye.
Naamini. Achana naye kwa sababu huyu Anita, yani wewe hata watoto wake namna ya kwa mfano kama ni watoto, yani mbegu atakayokwenda kupanda kwa watoto wake ni hivyo
Anita sasa mtuhumiwa. Mbaya sana.
Hatari
Mbaya mno.
kwamba ni jino kwa jino, macho kwa macho.
kwa macho.
Sura naelewa vizuri.
Nakuelewa shoga yangu, sababu mimi kuna jambo linanishangaza.
Ila marafiki nao
10 years unashindwa kusamehe, unakaa na
tena
Mungu sisi
kisasi.
boyfriend,
Are you a human being?
anatusamee, kwa nini sisi tusisamee?
tena boyfriend sio
Kwa kweli. Yeah,
Wewe ni
mume.
sio husband.
mtu, sio mume. Yani boyfriend, rafiki, 10 years. Mimi namuacha Glory, na bado niko na Anita.
Anita.
Namwacha hata na boyfriend wake na aliyekuwa boyfriend wa Anita akatoka na Glory ambao ni rafiki wa Anita.
Glory.
Na yeye pia namuacha. Ananishangaza Anita
Hivi na hili tukio wakati
Anita.
na spirit yake ya miaka 10 unakuja alafu tena baada ya wiki 2 za kupatanishwa.
linatokea kulipiza kisasi.
Sasa kwa nini ulikubali kupatanishwa naye?
Mimi nahisi hata upatanisho ni Anita ndo alikuwa anautaka ili
Ndio.
Ehe, ili atimize lengo lake.
awe karibu na Glory atimize lengo lake.
Inawezekana. Sasa mimi ninachojifunza kutokana na kile Chris Mauki jana tulimnukuu kwenye red flag, kwamba sio tu kwa mwanamke unaitaka kumuoa au kwa mwanaume unaitaka kuolewa naye, ukimuona na roho ya kisasi kaa naye mbali, hata kwa rafiki.
Ndio. Ndio.
Yaani ukishaona huyu shoga yangu ye hajui kusamehe, japo sio kwamba wewe umemkosea, yani anakosewa na wengine, anakuja kwao kulalamikia, na kwenye kulalamika anatamka kwamba mimi siwezi kumsamehe huyu, nitakuja kulipiza kisasi.
Kabisa.
Shoga huyo shoga hakufai.
Kaa naye mbali, sio rafiki.
Awe rafiki yako swaiba kwamba ni wewe ni mwanaume au wewe ni mwanamke, ni shosti yako, sio wa kukaa naye karibu, kwa sababu kama hasamei wengine na kama ana roho ya kisasi kuwalipizia wengine, remember you are a human, atakuja kukilipizia na wewe.
Ukimkanyaga kidole kesho naye anakukata.
Yani hafai, yani huyo ni mtu tu wa kuachana naye.